Mwisho wa maneno haya wakasema kwamba waqila, ikaja neno kwamba adhihiru min anfusikumul ibadati. Jameni, tujaribu kuwa tunatenda matendo mazuri katika familia zetu, watoto wetu wadogo na watoto ambao tunaishi nao wayaone yale ambao tunaoyatenda katika mengi yaliyokuwa mazuri. Kama ni sadaka unatoa, mtoto anaona. Kama ni swala, wakati mwingine sala za sunna, wazazi wa kiume mnasalia nyumbani, watoto wanaona mnavyoswali. Kama ni khairati tofauti tofauti mnazifanya nyumbani, watoto wanaona namna mnavyozifanya. Kwa sababu gani? Na wao kesho waje kuzihigia ibada hizo. Sasa leo tukitia nukta hapo, vitendo vingapi ambavyo leo wazazi tunavyovidhihirisha mbele ya watoto wetu? Utamkuta baba na mama wao ndio waongozaji wa kuona seri za uchi. Utawakuta baba na mama wao ndio waongozaji kuona miziki nyumbani. Utawakuta wao ndio waongozaji kuona taarabu na mengineyo, stati chafu chafu unazoziweka kwenye mitandao. Wewe unaposti mambo machafu, unataka huyu mtoto kesho ahige nini? Wewe mzazi unataka huyu mtoto kesho ahige nini? Tufanye mazuri ili wayahige, lakini sisi ndio wababe tunafanya machafu mbele ya watoto ili hao watoto kesho wahige nini? Hiyo inatuonesha kwamba tuko na qillatu din, tuna uchache wa dini katika manyumba yetu. Na tukiwa na uchache wa dini katika nyumba yetu, Waarabu wanasema faqidu shay'in la yu'ti, yule ambaye hana kitu naye hawezi kutoa kitu. Inatuonesha kwamba sisi wenyewe katika imani tuko feki, na wale ambao tunaowalea hatuwezi tukawapa chochote, kwa sababu tumekufa sisi wenyewe ambao ndio walezi, tungewalea wale watoto kuna kwa maadili mazuri. Sisi wenyewe peke tunakuwa ni wachafu, na hawa watoto lazima tu watayafuata yaliyokuwa machafu na mabaya na maovu. Kumbe tusitegemei kutoa mbegu zilizokuwa nzuri, hali ya kuwa sisi wazazi ndio tumeikaa kuna kwa uchafu. Kuongoka familia kama vile hiyo ni utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tusisahau watoto ni amana aliyotupa Allah, na atatuuliza siku ya Kiyama. Mtoto ukimlea vizuri, malipo yake utaanza kuyapata hapa duniani, hadi wema wake utakufuata utakapokuwa kaburini. Na ukimlea vibaya mtoto, madhambi yake na maovu yake, kwa sababu we mtoto, we baba haukumpa malezi mazuri huyu mtoto haukumlea kama unavyotaka Uislamu, basi fahamu ya kwamba huyu mtoto mazingira yake yakiwa machafu yatakufuata hata wewe ndani ya kaburi lako, kama jinsi mema yangekufuata ndani ya kaburi lako.